Anna Kombaza, kama unanipata vizuri, unaweza kuendelea na matangazo hayo.
Naam, ni eneo la ukuta huu wa Mererani ambapo Waziri Mkuu anapita kuweza kuukagua na katika lengo lile la kuhakikisha kwamba yale madhumuni ya uwepo wake, yale madhumuni ya kujengwa kwake, basi yanaendelea kutekelezwa. Huo ndio ukuta ambao ulijengwa katika serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Rais John Magufuli, ambapo pia Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ameendelea kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamekuwa yakifanywa katika awamu iliyopita basi yanaendelea au yaende kukamilika, ili basi madhumuni ya kuifanya Tanzania na Watanzania kuweza kufaidika na rasilimali zilizoko katika nchi yao yanaendelea. Huo ndio ukuta wa Mererani. Ni ukuta ambao umejengwa kwa nguvu za Watanzania na ulijengwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao walipewa dhamana ya kuhakikisha wanajenga ukuta huu. Na ukuta huu ulijengwa kwa takribani miezi 6. Kazi hii ya ujenzi wa ukuta huu ilifanyika na kukamilika ndani ya miezi 6 na ikawa tayari imekamilisha ile dhamira ama lile lengo la serikali ambao walijiwekea kuhakikisha kwamba ukuta unajengwa na kuweza kudhibiti utoroshwaji wa madini haya Tanzanite katika nchi mbalimbali huko duniani. Ni madini ambayo yanapatikana nchini, lakini tofauti na ilivyo sasa na wakati huo ni kwamba baadhi ya mataifa yalionekana kuwa vinara wa uuzaji wa madini haya, hata mataifa mengine kufikia hatua ya kusema kwamba madini haya yanapatikana katika mataifa yao. Lakini ukweli, baada ya ujenzi wa ukuta huu, bila shaka mataifa mbalimbali yamebaini ule ukweli kabisa kwamba madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania, na yalipokuwa adimu huko duniani, ndio sasa ukuta huu manufaa yake yakaanza kuonekana kwa uwazi katika mataifa mbalimbali. Na tangu kujengwa kwa ukuta huu, basi utoroshwaji umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na hivi sasa serikali inaendelea na mkakati wa kuboresha na kuhakikisha kwamba madini haya na madini mengine yoyote yanayopatikana nchini ama rasilimali zingine zozote haziendi nje ya nchi pasipo kufuata taratibu, ikiwemo madini haya ya Tanzanite.
Na mtazamaji alikuwa ni Anna Kombaza akikupa picha halisi ya kile ambacho kinaendelea sasa hapo katika eneo la Mererani, ambapo huu ni msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ukipita katika eneo la ukuta wa Mererani kukagua hali ya ukuta ilivyo tangu vile ambavyo tumeona Aprili 6, 2011 JPM ndio alizindua ukuta huo. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaangalia hali ya ukuta ilivyo kabla ya kwenda kuzindua kituo cha Tanzanite Magufuli Tanzanite Center, ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kama jinsi ambavyo unajionea katika picha. Lakini kwa upande mwingine wa picha unaweza kuona wananchi tayari wamekaa kwa hali ya utulivu kabisa wakimsubiria Waziri Mkuu kuja kufanya lile zoezi la uzinduzi wa kituo cha Tanzanite mahali hapo katika eneo la Mererani huko Manyara. Mambo ni mazuri kabisa, naweza kusema katika sekta ya madini tunaona serikali imeweza kujizatiti vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania au serikali ya Tanzania wananufaika na rasilimali ya madini ambayo inapatikana hapa nchini. Lakini pia tunaweza nikukumbushe tu wachimbaji waliweza kuzungumzia baadhi ya vitu ambao wanaona vikirekebishwa vitasaidia kwa nafasi kubwa sana sekta ya madini kuendelea kukua. Lakini pia Tunapozungumzia pale wachimbaji wa madini wale wadogo wadogo, lazima nao waweze kunufaika na madini hayo. Wanahitaji kuona barabara ndani ya ukuta huu wa Mererani zinaboreshwa vizuri, miundombinu ikiwa vizuri, nao wanapata mapato yao kwa kiasi kikubwa, pamoja na serikali nao wanakuwa wananufaika. Lakini pia wigo wa mabenki wanahitaji uzidi kutanuliwa zaidi katika eneo hilo waweze kunufaika, na pia wameweza kuzungumzia swala zima la vifaa ambavyo wao wanakuwa wanavitumia kwa ajili ya uchimbaji, kidogo vipunguzwe gharama yake ili nao waweze kuvipata kwa urahisi na pia waweze kunufaika. Swala jingine ni lile la umeme, wanatumia umeme kwa gharama kubwa. Ilhali Tanzania tunazalisha umeme vizuri, lakini pia baadaye matarajio ni ile bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ikamilika, uzalishaji wa umeme utakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunasubiria bwawa la Mwalimu Nyerere, wanataka watazamwe kwa jicho jingine, gharama ipungue na waweze kunufaika zaidi, kama jinsi ambavyo wenyewe wanadai wanachangia mapato kila siku, wanalipa ushuru kila siku. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikiweka sawa, tunaona kwamba inakuwa kila mmoja ananufaika kwa upande wake, serikali na mtu mmoja mmoja ananufaika kutokana na naweza kusema rasilimali adimu ambayo inapatikana hapa nchini Tanzania. Duniani kote hakuna, anatolea macho Tanzania. Ni vitu ambavyo tunapaswa kuvitunza. Kitu ambacho ni adimu kipo hapa, inabidi sisi wenyewe tukitunze tuweze kunufaika, lakini sio kwamba watu wa nje tu peke yao wanufaike na sisi kutokumia. La hasha, lazima wachimbaji wadogo nao wawekewe mazingira mazuri ambayo watawasaidia kuweza kunufaika zaidi na rasilimali ambayo inapatikana hapa nchini. Waziri Mkuu bado Kassim Majaliwa anaendelea kukagua ukuta huo wa Mererani. Timu yetu ya TBC iko vizuri kabisa Mererani huko ulipo anakwambaza, lakini na Sechelela Kongola. Sechelela Kongola, ulipo wewe kwa sasa hali ikoje? Nini kinaendelea? Karibu Sechelela. Unanipata vizuri?
Watu mbalimbali ambao wamejumuika hapa kwa ajili ya kumsubiri Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini hapa pembeni yangu niko na mgeni hapa, yeye atatuambia nani na pia hiki kituo kitakuwa kina manufaa gani kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla.
Kuna kilomita
Na mtazamaji, naona mambo ya mtandao kidogo, lakini tuko vizuri. Baadaye tutajiunga na Sechelela pamoja na Ana Kwambaza kuendelea kutupa matangazo hayo ya moja kwa moja kutokea huko Mererani. Mtazamaji wa TBC1, uzinduzi wa kituo cha ukaguzi wa pamoja, tunasema kituo cha Tanzanite Magufuli Tanzanite Center, lakini yote ni katika ile sehemu ya kuendelea kukumbuka yale mazuri ambayo hayati John Pombe Magufuli huyu alivyokuwa anaendelea kuthamini Watanzania na kusema kwamba anapenda watu wanyonge na waweze kunufaika zaidi, mtetezi wa wanyonge. Yale yote alikuwa anaendelea kuyaongelea katika kipindi hicho, bado watu wanaendelea kuwafanyia kazi kuhakikisha kwamba sio kwamba ameongea imepita, hapana, lakini watu walikuwa pamoja, wanaendelea kuhakikisha kwamba yale yote mazuri ambayo hayati John Pombe Magufuli alikuwa anatamani endelee kufanyika kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania yaweze kufanyika vizuri kabisa. Ndicho ambacho tunaona kwa sasa serikali inaendelea kufanya hivyo ili kila mmoja aweze kunufaika. Hapo ni Mererani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado anaendelea kukagua ukuta huo wa Mererani, ukuta ambao umezunguka eneo hilo la machimbo ya madini ya Tanzanite, kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika, watu wasitoroshe madini, ndio lengo hasa kubwa ambalo lilipelekea kujengwa kwa ukuta huo wa Mererani, kwamba rasilimali inayopatikana hapa nchini hapo Manyara iendelee kunufaisha taifa, lakini sio kwamba kutokea mtu ambaye anakimbiza kimbiza madini nje bila Kuchangia pato katika taifa. Kwa hiyo ni serikali kwa namna gani ambavyo imeweza kujikita kuhakikisha kwamba inaendelea kulinda rasilimali zake kwa maslahi mapana ya taifa. Ukuta wenye urefu wa kilomita 24.5 ndio ambao Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anauzunguka kwa sasa. Naweza kusema anakagua ukuta huo kuweza kuangalia hali yake ilivyo. Ndicho ambacho unaona katika picha hilo, picha hiyo ambayo unajionea huku msafara huo Kassim Majaliwa ukiendelea.